Neno la Mungu litakalotuongoza katika tafakuri tunapoagana na mwenzetu linapatikana kutoka kitabu cha Hesabu sura ya 13 mstari wa 27 mpaka 33. Hesabu sura ya 13 mstari wa 27 mpaka 33, ninasoma kwa msaada wa Bwana. Wakamwambia wakasema, tulifika nchi ile uliyotutuma, na hakika yake ni nchi yenye wingi wa maziwa na asali, na haya ndiyo matunda yake. Lakini watu wanaokaa katika nchi ile ni hodari, na miji yao ina maboma, nayo ni makubwa sana. Na pamoja na hayo tuliwaona wana wa Anaki huko. Amaleki anakaa katika nchi ya Negeb, na Mhiti na Myebusi na Mwamori wanakaa katika milima, na Mkanaani anakaa karibu na bahari na kando ya ukingo wa Yordani. Kalebu akawatuliza watu mbele ya Musa akasema, na tupande mara tukaitamalaki, maana twaweza kushinda bila shaka. Bali watu wale waliopanda pamoja naye wakasema, hatuwezi kupanda tupigane na watu hawa, kwa maana wana nguvu kuliko sisi. Wakawaletea wana wa Israeli habari mbaya ile nchi walioipeleleza, wakasema, nchi ile tuliyoipita kati yake ili kuipeleleza ni nchi inayowala watu wanaoikaa, na watu wote tuliowaona ndani yake ni watu warefu mno. Kisha huko tuliwaona Wanefili wana wa Anaki waliotoka kwa hao Wanefili, tukajiona nafsi zetu kama mapanzi, nao ndivyo walivyotuona sisi. Neno la Mungu. Wapendwa katika Bwana, neema na iwe kwenu na amani itokayo kwa Mungu Baba na kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Amina. Nichukue nafasi hii kabla ya tafakari ya neno la Mungu kuleta salamu zangu za pole kwa familia nzima ya Tinkaligaile, kwa Maris pamoja na watoto na wajukuu, na kwa kweli kwa ukoo mzima wa Bailili, poleni sana. Nilete salamu za pole kwa ndugu zangu wachungaji, masista pamoja na wainjilisti ambao kuondokewa na ndugu yetu Kaka Joa, mwananadhiri mwenzetu, inaacha pengo na kuleta huzuni katika mioyo yetu. Mungu awafariji. Tangu msiba huu ulipotokea, nimepata tabu sana kuamua niseme nini leo mbele ya ndugu yetu tunayemsindikiza. Mchungaji Johansen ninamfahamu, lakini kwa wale wanaonifahamu mimi pia yeye ni mmoja wao. Kwa hiyo kimsingi anahitaji aseme kwa ajili yangu, sio mimi niseme kwa ajili yake, kwa sababu yeye ananifahamu zaidi pengine kuliko mimi ninavyomfahamu. Kwa nimepata shida sana kuamua niseme nini, na kwa kweli ziko sababu tatu zilizonifanya nione ugumu. Sababu ya kwanza, yeye huyu alinipa kipaimara mimi mwaka wa 77, na kwa mjibu wa taratibu zetu za Kikristo kwa dhehebu la Kiluteri, yeye ni shahidi mbele za Mungu kwa ajili yangu. Mimi nilibatizwa nikiwa mtoto mdogo, sikujua ninafanyiwa nini, lakini yeye ndiye aliyethibitisha ubatizo Kwa hiyo yeye ana haki ya kusema juu ya imani yangu kwa sababu ndiye aliyethibitisha kwamba mimi ni Mkristo kamili. Na kama mjuavyo, kipaimara ni uthibitisho wa ubatizo wetu. Ule ubatizo tunaobatizwa tukiwa wadogo unathibitishwa tunapopata kipaimara. Yeye ndiye aliyetuthibitisha pamoja na wenzangu mwaka wa 77. Ninaikumbuka siku ile, sijaisahau. Na siku ile katika ibada alipokuwa akituuliza tena kwa Kiruga wakati ule, mimi nilikuwa nasema sana kuliko wenzangu. Kwa hiyo sijaanza leo kusema sema, nilianza zamani. Nakumbuka katika ibada ile alinisimamisha niache kusema ili wengine wafanye nini? Waseme. Sasa mwanafunzi hawezi kumzidi mwalimu wake. Niseme nini juu ya mtu aliyeniona nikiwa mtoto akanithibitisha mimi kuwa Mkristo kamili? Hii ndio sababu yangu ya kwanza kushindwa kuchagua cha kusema juu yake. Sababu ya pili, kama mjuavyo, yeye ni mmoja wa vijana wa Karagwe 20 pamoja na dada yao mmoja, jumla 21, waliorudi toka uhamishoni walikokuwa kwa miaka mingi. Mwezi Januari mwaka wa 79 wakarudi Karagwe, wakatuletea dayosisi ya Karagwe. Walikuwa vijana 20 na dada yao mmoja, Sister Regina. Wakaja kuikaa nchi hii mlioisikia katika somo, iliyojaa maziwa na asali. Hawa walikuwa wameondoka wakaenda uhamishoni kwa miaka mingi, sitaki kupaita Misri. Walikaa huko, lakini wakati ulipofika walirejea nyumbani wakatuletea dayosisi. Kati ya vijana hao 20 sasa wamebaki 8, 12 wamekwisha tangulia. 8 hao waliobaki ni kijana wetu wakati ule, sasa ni mzee, Domisiani Tinkaligaile, Apollo Ntimba, Wilson Kalisa, Nelson Kazoba, Matias Nzarombi, Adrian Rwenteme, Godfrey Aligawesa na Samson Kawa. Hao ndio wamebaki. Hatujui nani anafuata baada ya leo. Waliotangulia, wa kwanza ni aliyembatiza Mgangara, anafuata Mkimbili, anakuja Rutaoire, Mbura Majo, Alphonse Mushenyera, Joseph Kaungia, Paulo Mukuta, James Kiakatuka, Ferdinand Tibita, Henry Masinde, Jesse Mahirane na sasa Johansen Tinkaligaile. 12. Katika waliobaki 8, hata dada yao mmoja bado tunaye, Sister Regina Ntimba. Sasa niseme nini mimi ambaye sikuwahi kuwa huko uhamishoni? Yeye angekuwa hai angesema juu yangu na kuniambia walioyaona walipokuwa wapi? Uhamishoni. Nimepata tabu sana, ninaweza kusema nini juu ya mchungaji Johansen? Kwa sababu ya tatu ambayo imenipa shida kupata nini niweze kusema, kama mlivyosikia katika wasifu wake, katikati ya kundi hili kubwa la wachungaji, Mchungaji Johansen alikuwa na wajibu maalum aliyoupata bila kupigiwa kura na yeyote. Yeye alitupokea wote bila kutukatisha tamaa. Hii ni karama ya wachache, kucheka na kila mmoja na hata kuwasiliana na kila mtu, hata yule anayekudharau unawasiliana naye. Alijikubali na kuwakubali wote kwa jinsi walivyo. Sasa mimi Benson Kalikawe niseme nini juu ya mtu huyu wakati mimi siwezi kuishi kama yeye? Yeye alinikosoa mara nyingi na kunishauri bila kunifanya nijisikie vibaya. Na kumkosoa askofu sio kazi ndogo, si unajua eh? Sio kazi ndogo, lakini yeye alinikosoa. Lakini alinikosoa kwa namna ambayo alinifanya nisijisikie vibaya. Sasa amelala rafiki yetu na mmoja wa watangulizi wetu, wote tuna vidonda mioyoni mwetu. Sasa baada ya kuyasema haya, tusikie kidogo neno la Mungu nililolisoma. Ndugu zangu waombolezaji, habari nilizosoma zinaeleza habari za Musa na Haruni na Kalebu, watatu hawa, zinaweza kutusaidia sana katika maombolezo haya. Katika umati ule wa wana wa Israeli waliokombolewa na Musa kutoka uhamishoni Misri kwenda Kanaani, nchi ya ahadi iliyojaa maziwa na asali. Katika umati ule wote uliotoka Misri ni watu wawili tu walioingia Kanaani. Wakati wanaingia Kanaani, vyanzo vingine vinasema walikuwa zaidi ya 600,000, lakini katika 600,000 zile ni wawili tu waliotoka wapi? Wengine walizaliwa njiani. Mnajua mko safarini lakini bado mnazaana, si unajua eh? Mko safarini nukuzara kujiziki kubilimu. Katika 600,000 ni wawili walioanza safari kutoka Misri wakaingia wapi? Kanaani. Hao ni Yoshua na Kalebu. Hata Musa kuingia Kanaani, si mnajua? Yoshua na Kalebu ndio walioingia nchi ya ahadi. Hawa Yoshua na Kalebu walikuwa ni vijana wakati wanaanza safari. Historia na takwimu zilizopo, walikuwa na miaka 20 plus, 22, 23. Kwa walikuwa vijana. Wameingia Kanaani wakiwa ni wazee, miaka 90 na mwingine alikuwa na miaka 110. Sasa kabla kuingia Kanaani, Musa alituma wapelelezi 12 kuingia kwa siri ndani ya Kanaani kuichunguza nchi ile. Wakaingia, na katika hao 12 mmojawapo alikuwa ni Kalebu pamoja na Yoshua. Wakapeleleza. Sasa somo nililosoma ni wapelelezi wanaleta taarifa kwa aliyewatuma, wanaleta taarifa na mmesikia lile somo. Wapelelezi 10 walirudi na habari mbaya za kukatisha tamaa na kumshauri Musa kwamba asiliingize hilo kundi wapi? Kanaani. Wapelelezi 10, wawili Kalebu na Yoshua ndio walikuja na habari za kutia moyo kwamba pamoja na ugumu huo, hebu tupande tufanye nini? Tuingie. Neno la Mungu linasema, narudia tena kusoma, lakini watu wanaokaa katika nchi ile ni hodari na miji yao ina maboma, nayo ni makubwa sana. Pamoja na hayo tuliwaona wana wa Anaki huko, yale manefili yanayotisha. Kwa hiyo wanamwambia Musa, usidiriki kuingiza nini? Kundi ndani ya nchi ya ahadi. Taarifa hii inaogopesha.
Lakini Kalebu, neno la Mungu linasema akawatuliza watu akasema, na tupande mara tukaitamalaki, maana twaweza kushinda bila shaka. Twaweza kushinda bila shaka. Sasa wanamweka Musa katikati. Hiyo ndio wanasema kumweka mtu kati, eh? 10 wanasema tusiingie, wawili wanasema tuingie. Baada ya maneno haya ya Kalebu, bado wale 10 hawataki kushindwa. Walisisitiza kwa nguvu wakisema, hatuwezi kupanda tupigane na watu hawa, kwa maana wana nguvu kuliko sisi. Wakaendelea mbele. Ile nchi ina wara wanaokaa ndani yake na ina watu warefu mno. Kumbe watu warefu wanaogopesha. Heri yetu sisi wafupi. Kwa hiyo wanamwambia Musa, ile nchi imejaa mijitu mirefu mirefu, tusiingize watu. Kilichotokea baada ya mabishano yale, hao wapelelezi 10, neno la Mungu linasema walikufa na kuangamizwa wote. Waliokuwa wanashawishi tusiingie nchi ya Kanaani walifanya nini? Walikufa wote, isipokuwa Yoshua na Kalebu ndio walibaki. Sasa mtakuwa bila shaka huko mlikokaa mnajiuliza, mnasema askofu anataka kusema nini? Hapa tuko msibani, mambo ya Kalebu na Yoshua na Musa yanatuhusu nini? Sisi tumekuja kuzika. Ndugu zangu wapendwa, Mchungaji Johansen Kamugisha Tinkaligaile alipokea wito wa kumtumikia Mungu kwa njia ya kujikana. Kama mnavyojua, ni wengi wanaoitwa kama yeye alivyoitwa, lakini si wote wanaweza kufika mwisho wa safari. Na kuitikia wito ni rahisi. Kuitwa ukaitika ni rahisi, si ndio eh? Benson Karame ni rahisi, si ndio eh? Kuitikia wito ni rahisi kuliko kusafiri au kukubali kile unachoitiwa. Na mara nyingi nimeona katika mambo ya kuitana itana haya tumegawanyika katika makundi matatu. Tunapoitwa kwa ajili ya wajibu mteule kama huu wa kuanza safari ya hatari kama waliokuwa nayo akina Joshua, tunagawanyika katika makundi matatu. Kundi la kwanza, wapo wanaoitikia lakini kusafiri hawawezi. Anaitika lakini kusafiri afanye nini? Hawezi. Engoma ni mujitera na hurura na gobaho chonkiche echibabetera takugira ki bakukikora. Kundi la kwanza, na hapa wapo, si ndio eh? Anaitikia lakini kwenda hawezi. Kundi la pili, wapo wanaoitikia na kusafiri, wako tayari lakini nauli hawana. Tumkama bwide na yetaba neija ali tayari kusafiri chokana jira tena ulitinjizeki tinjine. Wapo hata kule, neno la Mungu linasema hata kule Misri, baada ya Musa kupambana na Farao, mwishowe baada ya yale mapigo 10 akakubali waondoke. Wako Waisraeli waliobaki nini? Waliobaki wanasema tuturukujiraki, tuturukujayo, wakabaki utumwani. Kwa hiyo hata hapa wapo wanaoitikia na kusafiri, wako tayari lakini nauli hawana. Linakuja kundi la tatu, wako walio tayari wanaitikia na wako tayari kusafiri hata kama wengine mkiairisha. Twayetangana, halafu tunafika, wewe uliyetuita na wewe unaahirisha kwenda, lakini huyo aliyeita anasema kama unakaa ukae, lakini ulichotuitia na kiona ni bora, mimi nafanya nini? Naenda. Hao ni wachache, hao ni wachache. Ili Ila wachache, na ninapenda kuamini Mchungaji Johansen Tinkaligaile alikuwa katika kundi hili. Wasifu hauwezi kueleza kila kitu, wote mnajua magumu alikutana nayo katika utumishi, lakini aliendelea na nini? Na safari. Na hili ni muhimu sana, hili ni muhimu sana kwa watu wa wito kulizingatia kwamba pamoja na magumu tunayokutana nayo katika utumishi, safari inafanya nini? Inaendelea. Bwana Yesu asifiwe. Alipokea wito, akawa tayari kusafiri, na hata baadhi ya wale walioitwa nayo walipoahirisha safari, yeye Johansen aliendelea na nini? Na safari. Alikuwa na nauli yake, na hata alipochoka akukatisha wengine tamaa, make hao nao wapo. Yeye ameshindwa kusafiri, alafu anaanza kukatisha wengine wasifanye nini? Wasiende. Safari ya kwenda nchi ya ahadi ni ndefu. Tunaianza kwa hamu na hamasa, lakini uchovu, woga, kukata tamaa huwa vinakuja na kutuzuia. Akina Joshua na Kalebu sio wengi sana katika maisha ya wito. Tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya maisha na utumishi wa Mchungaji Johansen. Kwa wengi amekuwa Joshua wetu, amekuwa Kalebu wetu, kwamba amekuwa tayari wakati ufaao na wakati usiofaa kuendelea na safari yake ya wito. Hata alipokuwa hawezi kutoka humu ndani ya nyumba, ukifika kumsalimu Mchungaji Joa, alikuwa mtu wa kututia moyo kuliko wa kutufanya tumuhurumie. Utafika, utaongea naye, utatoka umetiwa moyo na unasahau hata kumfariji na kumuimarisha kwa sababu ya maneno ya kutia moyo aliyokuwa akitupatia. Alimhubiri Kristo akiwa kitandani. Akiwa kitandani bado alikuwa anaweza kushuhudia mema aliyotendewa na Kristo katika maisha yake. Ndugu zangu Wanaihembe, ujana wa Mchungaji Johansen na ujana wa kaka yake Mchungaji Domisiani ulivutia sana. Mimi ni mmoja wa watu waliovutiwa nao nikiwa mtoto mdogo, wao wakiwa tayari ni watumishi. Walinivutia sana. Hata kumwona tu Mchungaji Johansen enzi hizo akiwa juu ya pikipiki ya Kawasaki kwangu ilikuwa ni motisha tosha ya kunifanya ni upende uchungaji. Au kumwona Mchungaji Domisiani enzi hizo akiwa idara ya vijana, anafika hapa kuongoza ibada ya Krismasi, tunakesha usiku tunaimba, ana sauti nzuri anatuimbisha. Ilikuwa inatosha kunitia moyo kwamba na mimi natamani kuwa mchungaji kama yeye. Hawa vijana wawili walikuwa vielelezo kwa watu wengi hapa Karagwe na hata Buhaya yote. Ilifika mahali, nisikilize kwa makini, ilifika mahali ukivuka nje ya Karagwe na kwenda huko mbele, hawa wawili walijulikana zaidi kuliko watu wengine wote. Yaani unakuta unaulizwa habari za Tinkaligaile wakati hata kuishi naye ndio waliojulikana, ndio walioandikwa vitabuni wakati ule. Walijulikana na kuulizwa habari zao na watu wengi. Ndugu zangu Wanaihembe, nayasema haya kwa ajili yenu. Tunahitaji wengine wa kuchukua nafasi zao, kwa sababu wao sasa na huyu aliyebaki anamiminwa kama Mtume Paulo anavyosema. Amepigana vita vizuri, mwendo wameumarika, lakini Ihembe bado ipo. Inahitaji watu wa kuiga na kuingia katika nyayo zao. Na mnihurumie niseme hili, nitembee nuruni. Sio wengi ndani ya Ihembe wanaotamani hizo nyayo. Hilo ni deni. Wao wametenda kwa wakati wao, na nyinyi mna nafasi ya kutenda kwa wakati wenu. Mungu aliyemwita Mchungaji Johansen katika utumishi huu mteule Alete tena moto na kuuwasha wa imani katika mioyo ya vijana, ili waone faida, ili waone thawabu katika utumishi huu wa nadhiri unaodai kujikana na kuyaacha yote kwa ajili ya Kristo Yesu. Na hili ndilo neno la Mungu.
Mshukuru Mungu.